Habari za leo ndugu msikilizaji. Naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya Kusini Mashariki. Bado tupo kwenye mwendelezo wetu wa masomo ya usalama barabarani na leo tutazungumzia kuhusu namba za 3D. Na kama tulivyosikia nyakati fulani kwamba namba zote za 3D zinapaswa kutolewa kwenye vyombo vya moto ambavyo zimewekwa namba hizo. Sasa tukija kwa mujibu wa sheria, mwenye mamlaka ya kutoa number plate tunajua ziko kampuni kadhaa zilizoidhinishwa kufanya hivyo. Na hizi number plate zina upana wake kutoka namba moja kwenda nyingine, lakini pia kuna upana wa namba yenyewe ambayo angalau isizidi milimita 2. Sasa tunapotengeneza namba hizi za 3D, changamoto yake kubwa ni utengenezaji holela. Kwanza, wale waliopewa mamlaka ya kutengeneza namba wametakiwa watengeneze namba za 2D kwa mujibu wa sheria. Sasa kama walihitaji kutengeneza namba za 3D ama umeonekana upo uhitaji huo, manake lazima walipaswa waombe kibali kutoka kwa mamlaka ambayo ni TRA. Wao waidhinishe ndio zitoke. Lakini pia zitakapotolewa, watakapopewa ruhusa ya kutengeneza hizo namba za 3D, manake bado tunatakiwa watoe wale wale waliopewa mamlaka ya kuchapa hizi plate number. Sasa kwa nini zimezuiwa? Moja, zimekuwa utengenezaji wake ni waholela. Kila mtu anajitengenezea huko mtaani, anapachika. Hii shida yake kubwa, vyombo vya watu kuibiwa ama kupachikwa namba za bandia na mwisho wa siku kufanya mambo ya uhalifu na vitu mbalimbali. Lakini upande wa pili, changamoto ya 3D ni kuto kuonekana nyakati za usiku. Namba ya 3D ikiingia usiku, uangavu unapotea. Unapata shida sana kuisoma ile namba. Lakini la tatu, sasa hivi tunasema upande wa jeshi la polisi, wao wamepewa mamlaka ya kukusanya madeni yao ambayo wametoza faini kwa magari ama vyombo vya moto. Sasa kuna zile mashine ambazo zinawekwa barabarani kwa ajili ya kukusanya madeni. Sasa gari ikiwa na hii plate number ya 3D ni mara chache sana kukubali kusoma kwenye ule mfumo. Kwa hiyo pia tunapoteza mapato ama hizi mashine zinashindwa kusoma hizo namba na mwisho wa siku kuweza kukusanya mapato ya serikali. Changamoto za namba hizi zipo nyingi nyingi mno. Japo tunasema kwamba kwa nini waliruhusu, waliacha watu mpaka wakaweka na leo wanakuja na matamko. Wakati wowote jambo linapotokea linaanza taratibu ama linaanza chini chini. Lakini kama serikali pengine waliona mwanzo labda hazitokuwa na madhara, siwezi kuwasemea kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini baadaye yamekuja kuonekana madhara yake. Sasa hivi manake mtu yoyote alikuwa anaweza tu kuchukua ile namba akabandika kwenye gari yake, basi akaendelea na safari. Sasa hiyo sio sahihi, na tunaweza leo tukaona hili jambo baya, lakini ni jambo jema kwa mustakabali wa vyombo vyetu. Hata wewe leo bahati mbaya gari yako imeibiwa, mtu kachukua namba za 3D zile kabandika tu zozote kwenye plate namba nyingine, kaweka kwenye sifuri akaweka 8, tayari kashapoteza ushahidi, ama hapo tena kumpata mtu wa namna hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo vipo vitu vinapotokea, mimi niwaombe tu ndugu wa Tanzania wenzangu, tuvipokee, tuone ndani yake kwamba ni kwa ajili ya msaada kwetu sisi wenyewe. Lakini changamoto hasa za 3D ndio hizo. Hilo ni kwa kidogo ndio niseme somo langu kwenye upande huu wa hizi plate number. Kwa hayo machache, na washukuru sana kwa kunisikiliza.